Sasa sisi tutafanya nini?
Shock and disbelief have grippled Sienyi village in Njukini Ward, Gichugu, Kirinyaga sub-county after 45-year-old man allegedly killed his lover and then hanged himself inside her bedroom. According to the woman's brother, Nicholas Muchiri, the two bodies were discovered at around 1 p.m. when he went to call his sister as they planned to go to Muthigini Shopping Center. After knocking on her door, he found Catherine Wangari, 39-year-old, lying in a pool of blood on her bed, and her friend Charles Githinji, 43-year-old, hanging on the roof of the house. Muchiri said the two were friends.
Alafu amekaa hapa, alafu akaenda kwa huyu bwana yake, alafu makakaa wiki moja, alafu akakuja tena wakakaa hapa wiki moja, alafu no, sijui shida ya kuuana imetoka wapi. Pesa ni ya kahawa, no, lakini imeisha. Wakaanza vita sasa.
Bibi na bwana juu alikuwa amesikana kabisa. Wakati Muruguru aliuza shamba walikuwa wanakula hiyo pesa na Wangari, na walikuwa na urafiki sana na huyo tena, huyo kijana alikuwa anapenda Wangari sana sana. Hata Wangari alikuwa anapenda huyo kijana yake sana. Venye walikuwa wanakaa, juu mimi nilikuwa nawaona wakipitia hapo kwetu wakiwa wawili, wakiwa wanacheka.
The Kenya Medical Research Institute